Sema tunaongea sehemu hii ya tatu, kazi ya Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ako kwa kazi ya kutuongoza. Lazima utambue kwamba Roho wa Mungu ana kazi ya kutuongoza ili tuyafikirie mapenzi ya Mungu na pia kutujulisha makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Roho wa Mungu yeye ndiye kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba somo hili Mungu akusaidie. Hebu sema tu nyuma yangu, Bwana Yesu. Hebu ongea kwa ujasiri, Bwana Yesu, naomba unisaidie kupitia Roho wako Mtakatifu akanifunue neno lako ndani ya maisha yangu, nikuelewe zaidi na nipate kukufahamu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa sikia ya kwamba Roho wa Mungu ako na kazi ya kutuongoza, pia anatujulisha makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Hauwezi kuyajua makusudi ya Mungu kwa kutazama ama kwa kuangalia mtazamo. Anayeyafunua makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho Mtakatifu ndiyo anafunua makusudi ya Mungu. Pia anatujulisha makusudi ya Mungu juu ya maisha yetu. Makusudi ya Mungu ni kanisa lifanikiwe. Kanisa, ninapoongea kanisa siongee kanisa jengo, naongea kusanyiko la Mungu linaitwa kanisa. Ili kanisa lifanye nini? Lifanikiwe. Haleluya. Pia ndiposa Yesu alitaka wangojee wasitoke bila Roho wa Mungu, maana hawangefanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hawangefanya kazi ya Mungu ipasavyo bila Roho, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ilimbidi, maandiko yanasema baada ya Yesu kumaliza kazi ilimbidi aende, na ili aende ilikuwa lazima ailete ile ahadi ya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Na ndiposa Yesu aliwaambia ya kwamba basi inawapasa ili muweze kupokea huyu Roho, basi msitoke mukaenda. Alitaka waketi mahali pamoja waingoje ahadi. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza, tutayaona maneno yale. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 na 5 unasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu. Haleluya. Yesu kuna habari alikuwa anawaelezea hawa mitume, anawaambia baada mimi kuimaliza hiyo kazi nitaondoka, lakini nitakapoondoka nitawatumia msaidizi atakayeketi na nyinyi mpaka mwisho wa dayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitawatumia msaidizi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yuko hapa kutusaidia. Haleluya. Anatusaidia nini? Anatusaidia mambo yetu ya udhaifu. Ni ngumu sana kama hautapata msaada wa Roho Mtakatifu kuendelea katika maisha ya wokovu na kupita kwenye miamba na kushinda. Kuna vitu vingi katika wokovu vinaweza kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye msaidizi ambaye tumepewa anayeweza kutusaidia kustahimili na kukabiliana na kila hali inayokuwa ngumu. Bwana asifiwe. Sikia 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Aliwaagiza wasitoke. Haleluya. Bali wangojee ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali nyinyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ahadi walikuwa wanangojea ni ile ahadi ambayo Yesu alikuwa amewaahidi ya kwamba kunaye atakayekuja Linatembea na lililo hai haliwezi kuwa hai kama halina Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu hakuna muondoko. Bila Roho Mtakatifu ni kama gari lisilokuwa na mafuta, basi haliwezi kukufikisha salama mahali unataka kwenda. Unaweza fika mahali ukakwama, kwa maana halina mafuta. Pia nasi katika maisha yetu lazima tutambue tunamhitaji huyu Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kazi kubwa aliyo nayo ni kukujulisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukukumbusha wewe wakati unapofika kwenye mahali una maswali hayana majibu, Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia na akakukumbusha kile umekuwa ukijifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia vile vile ni kutuongoza, anatuongozaga. Haleluya. Mwambie mtu Roho Mtakatifu anatuongozaga bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anatuongoza. Kuna mahali hauwezi ukafanya vizuri kama hautaongozwa. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa wanaketi, na ndiposa huyu Roho Mtakatifu ndiposa anaweza akatufunulia faida ya kufanya dedication. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kujua tunapaswa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa utaweza kuona safari ya wokovu iko na process, iko hatua baada ya hatua. Watu wengi tunapookoka, basi tunapookoka, lakini tunapokuwa tu tumeokoka, lakini kuna kule kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kama hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa kwenye shida ya kufanya, ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutakuwa kwenye shida kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa Roho Mtakatifu anasababisha nguvu ya kutembea katika jangwa. Roho Mtakatifu anasababisha, anakupatia nguvu ya kutembea kwenye jangwa. Watu wengi wanapofika kwenye jangwa, jangwa ni kipindi ambacho unapitia. Ukisikia wana wa Israeli walikata tamaa jangwani, ni kipindi chao cha jangwa. Kila mtu ambaye yuko katika kanisa ana kipindi chake cha jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza pitia kwenye jangwa lake la miaka la mwaka mmoja, unaweza pitia jangwa la miaka miwili, unaweza pitia jangwa la miaka mitano, unaweza pitia jangwa la miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati uko kwenye jangwa la miaka la muda mrefu, panahitaji tu msaada wa Roho Mtakatifu. Kama hautaupata huo msaada, kurudi nyuma na kwenda kwa waganga na wachawi haiwezi kuwa ni shida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji Matendo ya Mitume mlango 1 mstari wa 8. Sikia vile unasema. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Sorry. Haleluya. Tulisoma Matendo ya Mitume 1:4 na 5. Twende 8 pale. Basi turuke mstari wa 8. Inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtapokea nguvu. Hii nguvu ndio nataka tuweze kuiona ni nguvu ya aina gani ambayo Roho Mtakatifu anatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuongoza na anakupatia nguvu wakati unapokuwa kwenye jangwa. Wakati unapokuwa katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa, katika jangwa ama katika nyika. Nimekuambia katika maisha ya kiroho kila mtu ana kipindi cha kupitia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Mhubiri inasema chini ya jua kuna majira ya kila jambo ama kila kusudi. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kupanda watu wengine hulia, lakini maandiko yanasema heri yuko mtu ambaye achukua Mbegu zake uendapo kupanda upanda kwa machozi, lakini wakati wa kuvuna atavuna kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mafundisho ama neno la Mungu linatutayarisha kujiandaa ya kwamba kipindi hicho kikifika, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Je, wakumbuka tuliwahi kufundishwa kuhusu kila mtu ana kipindi cha jangwa lake? Je, wakati wako wa jangwa? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, lile jangwa mara nyingi linapokuja kwenye maisha yako haliji kukumaliza, linakuja kukuchonga, linakuja kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu pengine vinainuka, lakini jangwa kazi yake ni kukufinyanga. Jangwa kazi yake ni kukuchonga na kukutengeneza ili utokee kile chombo Mungu anakitaka. Semeni amen. Amen. Asante. Nasikia imani ya mtu mmoja tu, wengine wote wamenyamaza. Sijui ni kuingia kwa nini. Lakini mtapokea nguvu eti akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wewe ukitaka kujipima usikie ya kwamba pengine nitajuaje nimejazwa na Roho Mtakatifu ama nitajuaje bado sijajazwa na Roho Mtakatifu? Maana unajua kuna kitu kimoja, unaweza mpokea Roho lakini hujajazwa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mpokea Roho lakini hujajazwa. Na ili upate kujua mtu anaweza kumpokea Roho na hajajazwa, mstari huo huo wa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili, hiyo hiyo 1:2 inasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu. Hapo walikuwa wanaagizwa lakini hawajajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamempokea Roho lakini hawajajazwa. Sijui kama unanielewa. Sikia, hao walikuwa wamempokea Roho. Mstari wa hiyo 2. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ile alipochukuliwa juu, walikuwa wamekwisha kuagizwa kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Sasa angalia hapo, wameagizwa, lakini ukingoja mstari huu wa Bwana Yesu asifiwe wa 4 inasema, 4 anasema hata walipokuwa wamekutanika nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ambao mlisikia. Sasa hapa wanaambiwa waingoje ahadi. Kuna ile ahadi ilikuwa ni ahadi ya ujazo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa 8 nasema lakini mtapokea. Sasa baada ya kujazwa kile kitu mnaambiwa mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa nini? Mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndio mtu anaweza kujipima, je, nina ujasiri wa kushuhudia? Tena wacha kushuhudia kule nje kwa open air, hata wale watu wa kanisani. Hebu jiulize mara ya Bwana Yesu asifiwe. Hata kuangalia na hamwangaliani, muangalie na macho, muulize kama ni dada, muulize dada, mara ya mwisho ulishuhudia lini? Kama ndugu, ulishuhudia lini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kama unakaa na ushuhuda na unatendewa na unakaa nao, ni kuonesha kuna roho ya hofu. Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu, bali ya nguvu iitayo Baba, yani Baba. Haleluya. Maana hatukupokea roho ya dunia iletayo hofu, bali roho ya nguvu itokayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wacha tuende 8. Sasa tumemaliza 8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii roho ambayo tunaongea, sikia, jina la Bwana libarikiwe. Hebu twende pale hapo hapo sasa, Matendo ya Mitume 2 mlango wa 2, tuanze tu 2 na mpaka 4. Hata tuanze 1. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja, mahali walipokuwa ngojea. Kukaja nguvu toka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu Kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Walikuwa wanaketi, kuna kitu wanangojea ni cheche. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Bwana Yesu asifiwe. Uliowakalia kila mmoja wao. 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja lazima ukitambue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ujazo, kuna wakati wa ujazo, kuna vitu vinabadilika sana. Ujazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila anapookoka mtu hupigwa muhuri na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anampiga muhuri ya kwamba wewe ni mali ya Yesu, lakini kuna ujazo wa Roho Mtakatifu. Na katika ule ujazo mara nyingi ndio una uwezo wa kuziinua karama. Karama ni wakati wa ujazo ndio karama zinaanza kuinuka. Na ndiposa ukisoma hapa sikio ile 5 vile anasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi waliokaa na watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika, mkutano walikutanika wakishikwa na furaha, kwa kuwa kila mmoja walisikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa wote, wakastaajabiana, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao ni Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu wakati yule Roho aliposhuka alibadilisha hali hata usemi wa watu wale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ambayo ikishuka inabadilisha hata maisha yako, inabadilisha mtazamo wako. Na nguvu hii ikishuka, hautaenda tena kwa akili na kutumia ujuzi, utaenda kwa msukumo wa ndani. Ambia mtu kuna msukumo wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kule kutembea kwa akili. Kwa akili ni kuona kwa macho na kupambanua kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anakwenda kwa jinsi hii ni mtu ambaye, Bwana Yesu asifiwe, hana mwongozo. Haleluya. Roho Mtakatifu, alafu unasikia yule Roho Mtakatifu anakuwa kama katika hata unabii. Unasikia roho ya nabii inatii manabii. Nabii mkuu ni mchungaji, lakini kunaweza kuwa na manabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwa roho yule anatii manabii. Tuko pamoja? Sikizia. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Kukaja nguvu, haikuwa nguvu kidogo. Hiyo ni nguvu. Haleluya. Hiyo ni nguvu. Wakati wa ujazo wa Roho Mtakatifu hauwezi jazwa ukiwa staff. Ile inavunja ustafu. Inavunja ustafu, inavunja ukawaida. Inavunja ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ana nguvu, akishuka anaweza kukutingisha kama umeme. Haleluya. Unaweza jikuta unatembea na mguu mmoja kwa hii chachi nzima mpaka kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni nguvu. Ni nguvu kama nguvu inapita hata generator. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hawa watu, maandiko yanasema namba 2, kukaja nguvu, kukawa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Haleluya. Biblia inasema 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Roho alivyowajalia kutamka. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Yaani kuna kitu kimeivishwa, kuna jambo limetendeka, kuna kitu kimetendeka. Haleluya. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Kulikuwa na nguvu. Bwana Yesu Asifiwe. Hii nguvu inahitajika hata leo ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Nasema hii nguvu inahitajika ndani ya kanisa katika jina la Yesu. Hii nguvu inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu inahitajika. Haleluya. Nikakwambia kwamba inaweza ikakuingiza katika jangwa lako. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu anaweza pita kwenye majangwa na akasimama. Maana kuna nguvu inayoongea ndani yake, inayomtia nguvu, inayomtia moyo katika kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Luka. Yesu anatufundisha. Yesu ni mfano mzuri sana. Luka. Yesu ni mfano mzuri sana kwenye kitabu hichi cha Luka, mlango 4. Sikia 1 na 2. Inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yorodani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, yaani kulikuwa na ujazo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amejaa, ni wakati ukajae. Yaani maandiko anasema akaongozwa na Roho nyikani siku 40 mchana na usiku. Narejelea tena, na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu. Unasikia? Alirudi kutoka nyikani, alirudi kutoka Yorodani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 hali kitu hata zilipotimia aliona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Aliongozwa na Roho. Ni Roho Mtakatifu anaweza kukupitisha kwenye jangwa na ukashinda. Huwezi shinda kwenye jangwa kama huna Roho. Ni ngumu, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi shinda jangwa kama Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiwa una Roho Mtakatifu utalia kama debe tupu lisilo na maji. Bwana Yesu asifiwe. Utakema, utakema. Bwana. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu atakupatia nguvu ya kupita kwenye jangwa. Akamwongoza Yesu kwenye jangwa, adui akamjaribu, lakini alikuwa amejaa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amejaa Roho, amejaa. Sema Bwana Yesu. Hebu ongea kwa ujasiri. Bwana Yesu, naomba ukanijaze Roho Mtakatifu. Roho wa Yesu, chukua nafasi ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Atatujaza watu waliojaa. Yesu amejaa. Tusipojazwa na Roho wa Mungu, kung'ang'ana tutang'ang'ana sana. Tusipojazwa na Roho wa Mungu hatutaisha kwenye eneo la kung'ang'ana. Kila siku wewe unakuwa mtu wa kung'ang'ana. Kila siku unakuwa maisha yako yanajaa mng'ang'ano. Kila kitu unakifanya, maana mng'ang'ano ni kuonesha ni nguvu zako natumia, hauna msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu? Ni yeye atakusaidia. Lakini usipojazwa na Roho Mtakatifu utakuwa na maisha ya kung'ang'ana. Kila siku ukikutana changamoto unazimia kwanza. Unazimia alafu unakuwa kama ile inachajiwa pole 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 pole, ndio uanze tena, ndio unaanza tena kwe. Ukikutana na kitu kikwama, yani una take a lot of time to kuamka tena, ndio uanze tena safari. Lakini wakati, Bwana Yesu asifiwe, wakati kuna mafuriko ya Roho Mtakatifu, unakuta kuna kitu kinakukwaza, unasikia ndani unashuhudiwa, bado niko pamoja nawe, inuka na safari, nitakushindania. Haleluya. Hivyo ndivyo Elisha alivyofanya. Eliya wakati alikuwa ameua wale manabii 400, Biblia inasema kuna mama mmoja anaitwa Jezebel. Akasema ikifika kesho kichwa ya Eliya itakuwa na halali yangu. Eliya, wewe fikiria mtu umeua watu 400 wanaume, lakini mwanamke tu mmoja anakutishia. Eliya anaenda anakimbia jangwani, anatoka anaenda kwenye jangwa, na ile jangwa ni refu, hakuna maji, hakuna chakula. Nimekwambia kila mtu ana kipindi cha jangwani. Haleluya! Nisikize vizuri, maana jangwa likifika kwako utasema asante Mungu, maana ulimtumia mchungaji kunitayarisha. Tuko pamoja? Nakwambia saa nyingine kuna ujumbe unaweza ukausikia na ukaurekodi ndani ya nini yako, pengine kwa wakati huo haukusaidii, lakini nashukuru maana Biblia inasema kisha Roho Mtakatifu hutukumbusha yote. Kwa hivyo kazi yake akakukumbusha, kwambia mwanangu, wakumbuka tulifundishwa kuhusu jangwa? Ndio. Basi wafikiria Mungu amewaacha. Unaanza kutubu dhambi nyingi, hata zile baba natubu dhambi zile nikiwa mtoto, baba na, yani unasikia tu, unasikia kama ni dhambi ulifanya. Baba hata zile nisiyojua na zile ninajua, baba najua hata nisizojua, baba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kipindi lazima upitie.
Amen.
Ushaona mwanamke? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake wakipata mimba hushangilia sana. Haleluya. Yaani ni mimba peke yake, hata mtoto hajazaliwa, lakini wanasherehekea. Hata mzee akitoka kazini mpaka aje apige magoti, aanze kuongea na mtoto aliyoko ndani ya tumbo. Hello daddy. Anambusu mtoto, anamwambia daddy anaenda job. Yaani unakuwa kama chizi chizi fulani. Haleluya. Wacha wewe, mimi naongea juu ya wale walikuwa wanangojea kitu sana. Wacha wewe unapata wako uko mbio mbio. Sasa hata uambie mtoto nitamletea chips. Na haje chips. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mama sasa amepata mimba ndio anatakaga chips na ndio anakwezaga nazo. Hadi mtoto anapiga sana anataka chips. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakati wa jangwa, nataka nifundishe kitu. Wakati wa jangwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu ashapata ujauzito, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika wakati wa kwenda kuzaa. Wakati ule kuzaa sasa ama kujifungua, unakuwa ni kipindi anapitia kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kipindi anapitia maumivu makali, hali ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya yale maumivu anajifungua mtoto, na anapomshika mtoto anayasahau maumivu yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mseme ameni? Kama mmekasirika, tuseme ameni. Hii ni mafundisho inajaza kila kitu. Sasa nikiongea vitu kifurafura itakusaidia. Hii ni mafundisho. Ambia neighbor, hii ni mafundisho. Lazima ina mifano ya kila aina, na nyingine ikitokea ni yako, pokea tu hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta baada hapo, hivyo ndivyo pia tunapopita kwenye jangwa. Wakati tumetoka kwenye jangwa, tunaanza kuona na kuanza kushukuru Bwana. Hakika Yesu, asante, ulinipitisha kwenye jangwa. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakasema, Bwana tutakutukuza, ulitupitisha kwenye maji, ukatupitisha kwenye moto, lakini mwisho umetuleta kwenye wingi. Haleluya. Walianza kufurahia zile baraka, lakini wakakumbuka, hakika tulilala njaa, hakika tulipitia hali ngumu, lakini Mungu ametuleta kwenye utele. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu tusipojazwa Roho wa Mungu, kung'ang'ana hakutaishi. Roho wa Mungu hawezi Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu pia hawezi kukujaza kama hauko tayari kujazwa. Hebu nisambazie hiyo kwa neighbor. Roho wa Mungu hawezi kukujaza kama hauko tayari kujazwa. Tuko pamoja? Roho wa Mungu hawezi kukujaza kama uko tayari. Yaani wewe ndio utamwalika, wewe ndio utampa nafasi, wewe ndio utamwambia Roho wa Mungu sasa nakukaribisha, ingia ndani. Ndiposa Yesu anasema, tazama tuko mlangoni mimi na babangu, mtu akisikia sauti yangu nitaingia, tutafanya makao kwake.
Tutakaa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu mpaka wewe umkubali kumpa nafasi. Yesu kama yule roho wa shetani. Roho wa shetani hata usipompa nafasi anaingia by force. Haleluya. Ndiposa leo kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa leo kanisa limekuwa dhaifu ya kwamba watu hawaendi tena kwa roho, watu wanakwenda kwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tutakavyotumia akili na ufahamu wa kibinadamu hakuna mahali tunaenda, bali tunahitaji msukumo wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji kushuhudiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tupenye. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 4, sikia, kuna mambo hapa. Haleluya. Matendo ya Mitume 4, nataka tumalizie. Matendo ya Mitume 4:31 na 32. Sikia vile nasema. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikisika, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hey. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu anapeana ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu, Bwana Yesu asifiwe, kuna mtu anaweza akawa mgeni na akaja kwa hii church, lakini akashuhudia mpaka ukasikia ushuhuda wake, hata wewe nywele zako zinainuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ule ujasiri alionao wa kuachilia kile ambacho anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sema, Bwana nipatie ujasiri. Sema Bwana nipe Roho Mtakatifu. Sema Bwana nijaze na Roho wako. Nipokee ujasiri. Sikia 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Ati jamii gani ya waumini na jamii ya watu walioamini. Waumini wa kanisa walikuwa na umoja, walikuwa na ushirika, walikuwa na yani walipendana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiangalia kama kuna matengano ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mahali leo watu wamekosa umoja ni kanisani. Nikipata nimepata, sitaki kujua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walijazwa, hebu soma 31, sikia. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Naona? Walikuwa na moyo mmoja. Wakiwaambiwa kama wewe ni mama, wamama watabaki, unabaki. Maana roho moja na moyo mmoja. Kama wewe ni kijana unabaki pale, kama wewe ni mzee unabaki pale. Yaani kwa sababu kanisa lilikuwa na roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo mmoja. Haleluya. Roho wa Mungu huwapatie watu umoja jamani. Na watu, Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu huwapatie watu umoja. Na namba 2, tunahitaji tuwe na revival ya 1 week ya Holy Spirit ndio tupate urejesho tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na wiki nzima ya fasting na Holy Spirit, fasting na Holy Spirit, alafu nakuja siku ya kujaa ili urejeshewe nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 2:42. Sikia vile mfano. Matendo ya Mitume 2.
42. Angalia watu walikuwa watu aina gani? Sikia. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Wakawa wakidumu, walikuwa pamoja katika ushirika, katika kumega mkate na katika kusali. Hilo ndilo kanisa lenye muondoko. Hilo ndilo kanisa lenye nguvu. Hilo ndilo kanisa likiomba, hata likimwambia mchawi tunakupatia 3 days, inatendeka.
Amen.
Haleluya. Umoja wa kanisa ndio nguvu yake. Narejelea, umoja wa kanisa ndio nguvu yake. Kama kanisa halina umoja, halina nguvu, ni dhaifu. Tuko pamoja? Sikia, inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Na kila mtu akagawiwa, akaingiwa na hofu ya ajabu nyingi, na ishara zikafanyika na mitume. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Hili kanisa ninataka tulitamani sana katika mstari wa 42. Mstari wa 42. Kila mtu ako na Biblia yake. Nataka tusome hapo kwa pamoja. 1 2 3. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika kusali. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wakidumu katika ushirika, fellowship. Haleluya. Walikuwa na fellowship pamoja. Hebu jiulizeni, mara ya mwisho tumekuwa na fellowship lini? Hebu wakati, Bwana Yesu asifiwe. Hata unaweza sikia wazee tunaenda pengine kwa ndugu yetu Mwakazi, unaona wazee wengine wanasema mimi siendi, na yeye ni mshirika, utajua hapo kuna tatizo. Haleluya. Lazima sote tuende. Kama ni mama tunaenda kwa mama, lazima. Wewe ngoja nikwambie, wewe jitenge na siku ile wa mama nao atakosekana kwako, usianze kidomodomo, maana hiyo ndio ulipanda. Kweli si kweli? Acha asiongee peke yake, nauliza nyinyi, kweli si kweli? Unajua kuna kitu kimoja, Bwana Yesu asifiwe. Watu sisi ni rahisi kusahau sahau, lakini ujue mimi Pastor Msangi sitoshi, ninakuhitaji na wewe unanihitaji. Haleluya. Ambia neighbor, ninakuhitaji na wewe unanihitaji. Wacha kujiona wewe ni special, hautaenda mbali. Lazima tukubali tulewe na Roho wa Mungu, tugeuzwe na tupenduliwe ili tufanane na Kristo. Sema tufanane na Kristo. Sikia, nairejelea tena. Hebu dada wewe nisomee hiyo 42.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
Wakawa wakidumu kwenye fundisho la mitume na katika ushirika wao
na katika ushirika na katika
pamoja. Unajua kuna watu wanakuwa ajabu sana. Wakati wa kumega mkate kila mtu anataka amege, wakati wa kazi wanahepa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tulikuwa na pasta wetu alituzoesha tabia moja ya kutufungisha, na siku tunafunga kama ni siku tatu, siku ya nne anatupikia vizuri tunakula. Alafu wewe kama ukufunga zile siku, ukija kwa chakula anakuambia itabidi uingie maombi kwanza, ingia town. Bwana Yesu asifiwe. Wasikia ndugu yuko pale, Bwana oh Bwana na sisi tuwatandika tu. Maana sisi tulimaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakawa wakidumu, walidumu pamoja. Kama ni fasti walikuwa pamoja, kama ni kulima walikuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa kwenye kesha zetu za Friday, Lazima twende tukalime mashamba ya watu. Na jioni tulikuwa tunaziita kesha za mikate isiyotiwa chachu. Jioni kuna dada mmoja, wawili walikuwa hatari kwa kupika chapati. Wanapika chapati kama mifuko 6. Wewe unafikiri hizo chapati zitakuwa zinafika vipi hivi? Sasa watu walioshinda kwenye maombi wazishambulie, na watu wanaofunga wanajua kula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiyo wakati huo. Kesho pasa akitangaza kesha, lazima utakuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na zilitusaidia. Maana kule nyumbani maisha yalikuwa rahisi. Kwa hivyo kesha kama hizo zilitusaidia. Na ndio zilitufanya tuwe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa linakuwa dhaifu maana watu hawataki kukontroliwa, watu wanataka kujikontroli. Ukimwambia mtu kesho tutakuwa hapa, tutafunga mlango. Mke wangu anaweza kuambia tulikuwa tunafungiwa milango ya kanisa, hakuna kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mama mmoja ndio alikuwa kama mama yetu wa kanisa. Anatuita watoto wake, anasema wanangu, wanangu, tunashinda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama anasema ukiwa kwa saumu ukishinda kwako kuku inaweza panga ukaanza kuitukana katika jina la Yesu ushindwe kuku, kumbe hata kuku yetu ina makosa, ni wewe uko kwa saumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilitusaidia. Unajua, nakumbuka sana, sijui kama Sunday tulimpata Bishop Nyang'ala, mke wa Bishop Nyang'ala. Kuna kitu alikiongea. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama kuna kitu alikiongea cha maana sana. Anasema babake alikuwa mkali sana, lakini leo wanamshukuru baba yao kwa ukali, maana ukali ule uliwasaidia. Kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na kweli yule mzee mimi namjua, hakutaka mchezo. Yule mzee alikuwa straightforward. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa hivi. Wasikia dada hata nasalimiwa na ndugu. Dada, Bwana asifiwe. Amen. Amen. Yaani wakimbia, haustahili kuonekana umesimama njiani. Lakini ilifanya nini? Iliwasaidia. Leo ukimkemea mtoto ashakimbia. Ah, kani mimi ni mtoto mpaka nikemea. Ah, kama unahitaji kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Makemeo, Biblia inasema hata wale Mungu anawapenda huwafuatilizia. Tuko pamoja? Kwa hivyo unapofuatiliziwa ujue Mungu anakupenda, si kwamba Mungu anakuchukia. Unapoona pastor anakufuatilizia, si kwamba anakuchukia. Sema asante. Huyu baba hata kama ni mkali atanisaidia niingie heaven na ukali wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shout hallelujah. Simama kwa miguu yako.